Linatufundisha kuhusu hekima za maisha, kwa sababu tuko katika msimu wa maombi, na lengo kubwa la msimu wa maombi ni Bwana, nipe nguvu ya hekima ya kumiliki miliki zangu. Miliki zako ni nini? Ni kwenda kwenye kusudi la Mungu, kwa nini alikuumba. Kusudi la Mungu, kwa nini alikuumba. Sasa hilo linahitaji hekima, na kwa ajili ya kuweza kutambua tunaenda na kitabu cha Mithali ambacho ni kitabu cha mtu ambaye alikuwa na hekima kubwa zaidi duniani kuliko wanadamu wote. Na leo tutakuwa tunatafakari pamoja na kuomba kupitia Mithali ya 26. Mithali ya 26. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaenda kuangalia kitu kikubwa kuhusu masuala mazima ya hekima ya kumtambua mjinga au mpumbavu na mtu mvivu. Hekima ya kumtambua mtu mjinga na mtu mvivu. Kwa nini namtambua? Ukishajua mtu ni mjinga au mpumbavu, unajua kuna mjinga. Mjinga ni mtu ambaye unaweza ukampa elimu akaelewa. Mfano tunakufundisha leo kwenye Biblia ukaelewa. Mjinga ni mtu ambaye alikuwa hajui kusali, baada ya kupewa elimu ya kuhusu kusali anabadilika. Mpumbavu ni mtu ambaye anapewa elimu na bado anaendelea na mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyo anaitwa mpumbavu. Natamani usiwe mpumbavu katika jina la Yesu. Bora ukawa mjinga, ukipata elimu utaelewa, lakini mpumbavu hata uchukue nchi ukampiga nao kichwani abadiliki. Ndio maana Biblia, nakumbuka tumejifunza, ni hasara kubwa ya baba akizaa mtoto mpumbavu. Kwa usiwe mpumbavu, bora uwe mjinga. Mpumbavu ni mtu ambaye anaambiwa kuna moto, bado anaenda kwenye moto. Mpumbavu ni mtu anaambiwa kwamba unatakiwa uombe Mungu abadilishe maisha yako, bado anaacha kuomba. Mpumbavu ni mtu ambaye anaambiwa unatakiwa ujishughulishe ili upate pesa kwa ajili ya maisha yako, bado analala. Huyu anaitwa mpumbavu. Mjinga ni mtu akiambiwa akili zinarudi, anashtuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa ujue, kwa sababu ukikutana na mtu ambaye ni mjinga utachukua muda kumwelimisha. Ukikutana na mpumbavu kaa kimya, kwa sababu hata ukifanya nini, hata umweleze kwa kutumia speaker, microphone, haelewi, unapoteza muda. Ukipata mtu ambaye ni mpumbavu, sasa ole wako ukaolewa na mwanaume mpumbavu au ukaoa mwanamke mpumbavu, nyumba imekula hasara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuangalie tafakari kuhusu mjinga na mpumbavu. Nimesema kitabu hiki kinatupa hekima ya namna ya kuishi. Ukielewa itakusaidia kuishi na watu wa aina zote, kwa sababu hatujatengenezewa ulimwengu wetu. Sio kwamba ukishakuwa umeokoka unahamishwa dunia hii unapelekwa ulimwengu mwingine. Hapana, unaishi hapa pa chini. Kwa lazima unapokutana na mtu yote duniani, unaweka katika grupu mbili. Unaweza kumuita mpumbavu au mwingine ukamuita mjinga au mwingine ana hekima. Watu wa aina tatu. Unapongea tu na mtu pap, utamjua huyu ni mpumbavu, huyu ni mjinga, huyu ana hekima. Sasa wewe uko wapi sijui. Labda nikuulize. Unaweza kuwa unajielewa. Bwana Yesu asifiwe. Natamani uwe mtu mwenye hekima. Mjinga ukimfundisha utampa hekima. Mpumbavu ukimfundisha atakuchukia. Hiyo ndio tofauti. Sasa ukivielewa itakusaidia kuishi, kwa sababu dunia imejaa wapumbavu wengi badala ya watu wenye hekima wengi. Haleluya. Ndio maana tukasema juzi, moyo wa hekima. Mtu mwenye moyo wa hekima yuko tayari kupokea maonyo. Mtu mwenye moyo wa upumbavu anazidi kufanya upumbavu baada ya kumwonya, lakini mtu mwenye hekima atazidi kuhekimika. Mara nyingi wajinga wengi wanakuwa wenye hekima. Ndio maana hata Yesu alisema Mungu amefunua mambo haya kwa watoto na wajinga. Bwana Yesu asifiwe. Sio wenye hekima ya dunia hii. Lakini hakusema amefunua mambo haya kwa wapumbavu, kwa sababu ungemfunulia mpumbavu asingemjua hata Kristo. Mtu mpumbavu ataendelea kuwa mpumbavu tu. A fool is just a fool. Ndio maana Uingereza akiamua kutukana tu baya zaidi, anakuambia you are a bloody fool. Yaani ni mpumbavu tu kuzaliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni lugha mbaya sana.
Sasa tuangalie Mithali 26. Anasema hivi, mstari wa kwanza: kama theluji wakati wa joto na mvua wakati wa mavuno, kadhalika heshima haimpasi mpumbavu. Unaweza kuja mahali ukasema leo nitamheshimisha mtu fulani, nitamvalisha nguo nzuri, au nitampa chakula fulani, au nitampa kitu fulani. Mpumbavu ukimpa chochote atakuaibisha. Maana yake nini? Kuna watu ukimwacha akae anakaa, ukimpa labda hata mic aje hapa mbele aongee kwenye microphone, kwenye hiki kipaza sauti, umempa heshima, ataongea mambo ya ajabu, ataongea vitu mpaka unatamani kujificha. Unajua kumwona mtu anaongea mbele yako afu unatamani kujificha chini ya kiti. Anaweza kuwa ameitwa hata na kiongozi mkubwa, njoo tusalimie bwana. Sasa Mungu wangu we, tutakuja kufanya nini hapa? Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mpumbavu. Huwezi kufanya kitu chochote kwa mpumbavu. Ndio anasema heshima haiwapasi mpumbavu. Kwa hiyo unatakiwa hata mtu unayemwangalia kwamba unamfanya kitu fulani katika nafasi fulani, kitu fulani, lazima uangalie ni mpumbavu ana hekima. Lakini kumbuka, naomba utambue kitu kimoja. Kwa watu wa dunia, wewe ukimwambia habari zako za Yesu, sijui anaokoa, sijui kuna mbingu, sijui Yesu anarudi mara ya pili, anakuona jamaa kidogo zimeanza kufanya nini? Ndio maana Biblia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24 anasema habari za Kristo kwa watu ambao ni wa dunia hii wanaopotea ni upumbavu. Huyu jamaa anaongea nini huyu? Hivi na suti yake anaongea mambo ya Yesu, mtu wa kufikirika wazungu huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa wao, kwa namna ya mwili ni upumbavu, lakini kwa sisi ni nguvu na hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unatakiwa uwe makini unapoenda katika kukaa na watu ambao hawajamjua Kristo, watu ambao hawana hofu ya Mungu. Kuwa makini sana, kwa sababu hekima yako wewe, unachokiona wewe ni cha maana, kwao ni upumbavu. Unapokea pointi ya kutaka kusaidia wewe, wao wanakuona kama mjinga. Ndio maana kuna hekima ya kidunia. Na hapa nataka nikuonye, hata kama unasoma shule au unakaa sehemu au umekutana na watu au umeenda kijijini nyumbani, umekaa kwenye kikao cha baraza la wazee, unatakiwa uwe makini, uwe na akili kubwa ya kusoma nani anaongoza kile kikao. Kama ni mtu mwenye hofu ya Mungu, kuwa huru. Kama ukigundua ni mtu ambaye ana hekima ya kidunia, kaa kimya, kwa sababu chochote utakachosema, lolote utakalomwambia, anasema ni upumbavu. Anaona kama vile unampotezea muda, kwa sababu yeye amejaa fitina na uovu. Kwa kuwa makini unapoenda kukaa na watu wa dunia, ndio wote ni wanadamu, wote wanafanana, lakini tambua mtu ambaye hana hofu ya Mungu ni mtu ambaye hamwezi kwenda katika picha moja. Wewe unamwona mpumbavu, yeye anakuona mpumbavu. Yeye akipiga maji kidogo anaona ana akili, wewe mtu akipiga maji unamwona ni mtu ambaye amechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akiongea uongo anaona ndio hekima. Wewe mtu akiongea uongo unakasirika kwa sababu Mungu hapendi uongo. Ni miguu miwili tofauti, ni mbingu mbili tofauti. Ndio maana hata kama mtu akijiita ameokoka, ukishamuona ana lugha mbili, jifunze kumjua kama ni mpumbavu, kwa sababu atakusumbua. Anasema kwamba kama theluji wakati wa joto. Unajua theluji wakati wa joto, mvua wakati wa mavuno, yani mavuno yanaanza, unakuta mvua inanyesha kubwa, yani ilivyokuwa mbaya, ilivyokuwa ya ovyo. Anasema kadhalika heshima haimpasi mpumbavu. Watu wanasema mchungaji anatokana madhabahuni. Jamani, nasoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili anasema kama shomoro katika kutangatanga kwake na mbayuwayo katika kurukaruka kwake, kadhalika laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu. Maana yake nini? Ngoja nikwambie kitu na ujue ukweli. Ukishakuwa umeokoka kulingana na kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13, sawa, maana yake kwamba Kristo Yesu alichukua laana zetu zote.
Ukishakuwa umeokoka, umepatana na Mungu, wewe umebarikiwa. Atakaye kulaani Mungu atamlaani, atakaye kutukana Mungu atamtukana, atakaye kutesa Mungu atamtesa, kwa sababu wewe sio kizazi kile cha zamani. Kwa hiyo laana isiyokuwa na sababu, mtu akiamua kuinuka tu akamlaani mtu ambaye amebarikiwa. Sasa usije ukadhani sababu maana yake kwamba ni uchokozi. Sababu maana yake kwamba laana ambayo inakwenda kwa mtu wa aina gani? Kwa mfano, mathalan, kama mtu hajamwamini Kristo au amchi Mungu, maana yake kwamba laana itakayotamkwa juu yake itakwendana na miungu anayoiamini na itakuwa na nguvu kulingana na miungu anayoiamini. Kwa anachosema Mithali, anasema kwamba kama unaona mbayuwayo anaporuka ndege anakosa sehemu ya kutua, anakaa hewani tu mpaka atakapopata mahali pa kutua. Laana pia mbalimbali duniani zinatembea tu hewani, ila zikipata mahali pa kupiga kutokana na maneno yako, kupiga kutokana na dhambi zako. Ndio maana ngoja nikwambie kitu, kama mtu akitaka kumshughulikia mtumishi wa Mungu, cha kwanza anakufanya utende dhambi. Ukishatenda dhambi, maana yake unafungua mlango wa vitu vingi. Ndio maana ni hatari kubwa, Biblia inasema kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Ndio maana ni hatari kubwa kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai, kwamba ukaanguka kwenye dhambi wakati uko ndani ya Mungu, kwa sababu laana zinaweza kutamkwa juu yako. Lakini ashukuriwe Mungu katika Kristo Yesu, ambako tuna msamaha na uzima unaodumu. Mstari wa 3, mjeledi kwa farasi, lijamu kwa punda, na fimbo kwa mgongo wa mpumbavu. Mpumbavu ni mtu ambaye hasikii. Mpumbavu ni mtu ambaye hataki kuelewa. Kwa anasema kama unavyochukua ng'ombe, wangapi wanaona ng'ombe anapopigwa mpaka alama inatokea? Mpumbavu ni hivyo hivyo, mtie jela, mfunge, labda akili yake itarudi. Ndio maana mtoto anapozaliwa, anapoanza kukua, anakuwa mpumbavu. Ndio maana mtu ambaye hajaenda jeshini, wale ambao wamekuwa wakubwa, mabinti na vijana, kama hujapita jeshini kidogo, unakuwa na upumbavu mwingi sana. Au ukiona baba ambaye naye ni mshikaji, unajua baba mshikaji, umeshakuwa na baba mshikaji? Baba ambaye hakemei, baba ambaye anakupiga tano, mnapiga tano kabisa, baada ya kukaribia kwenye mambo ya ovyo anakukachekea. Baba ambaye hanyoshi mstari, unarudi saa 4 usiku, saa 5 usiku, hakuulizi ulikuwa wapi. Unakuwa mpumbavu. Unatakiwa upate kitu kizito ili kukurudisha kwenye mstari. Mtu ambaye hajawahi kufeli mtihani, siku akifeli mtihani akili yake itarudi, kama ni mtu mwenye hekima, ili uondoe upumbavu. Kwa upumbavu ukishaingia ndani ya mtu, ni sasa mwambie mtu, amka mapema, nenda kalime, nenda kafanye biashara. Mpumbavu hata umwambiaje, ndio anatafuta sababu ya kuvuta shuka mara pili. Tutasoma. Kwa kuna vitu inatakiwa utumie nguvu ya ziada mpaka limkute jambo. Ndio maana kuna walokole, kuna watu ambao wameokoka, ni mpaka Mungu alete magonjwa, mpaka Mungu alete tabu fulani. Kuna mtu nawajua mimi leo, Mungu akiwapa utajiri na pesa wanamwacha Yesu, bora wabaki vile vile, kwa sababu mioyo yao badala ya kuwa na hekima ya kumjua Mungu imejaa upumbavu. Mstari wa 3, wa 4 anasema usimjibu mpumbavu sawa na upumbavu wake, usije ukafanana naye. Umesikia? Ukishagundua umeenda mahali, kuna mtu mmoja, ngoja nikwambie kitu. Yesu aliitwa mbele ya nani wakati anataka kuhukumiwa? Aliitwa mbele ya nani? Pilato. Pilato akamuuliza, mimi ndio bwana mkubwa, mimi ndio boss, wewe ni mfalme wa Wayahudi, sema basi angalau ujitetee. Yesu alifanya nini? Kuna mahali unaulizwa maswali, una majibu, unakaa kimya, kwa sababu hata ukitoa majibu gani hawatakusaidia. Bora ukae kimya. Na kukaa kimya sio maana yake umekaa kimya, usije ukachanganya mambo. Kukaa kimya maana yake ingia ndani kwenye maombi, kwa sababu tayari mambo yameshaharibika. Bwana asifiwe. Hata ujiteteje. Ndio maana hata ukiitwa katika sehemu fulani kwenye vitu fulani, wanakuita kwa ajili ya shauri, unatakiwa usome namba tu. Ukishaona ni shauri la watu wapumbavu, ukishajua tu kwamba ni wapumbavu, usipoteze muda. Kaza kwa kimya, muombe Mungu akutetee mwenyewe, kwa sababu hata uwaelezeje wale kwenye kile kikao. Ni kama, ngoja nikwambie kitu, wale ambao wanajua vikao, umeitwa kwenye kikao, watoto wameshapewa rushwa kwa ajili ya kukandamiza. Maana yake ndio utaenda, Lakini utakapozidi kujitetea ndivyo utakapozidi kukandamiza. Kwa hiyo ni bora ijulikane kwamba hiki kitu ngoma imeshacheza ovyo, namtegemea Mungu. Baba nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yake anasema, sikiza kwa makini, usimjibu mpumbavu sawa na upumbavu wake, usije ukafanana naye. Wale ambao wanakuwa kwenye vikao vya kampuni au vya sehemu fulani, unatakiwa ukiingia kwenye sehemu yote ya mkutano, mwangalie kwanza yule mkuu wa ile sehemu. Ukiona ni mtu mkweli, then eleza mambo unataka kueleza. Ukishasoma namba kwamba ni muongo, ni mnafiki, kaza kwa kimya, endelea kumwombea. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi ambao wameokoka wamefukuzwa kazi, wameshindwa kufika kule juu Mungu alikokusudia, kwa sababu walipoenda kwa wapumbavu wakajifanya kuongea, wakajifanya wanajua kujitetea, alafu mwisho wa siku wale jamaa wakawashughulikia, wakatumia maneno ambayo walikuwa wanajielezea. Mfano, nakumbuka mtu mmoja alikuwa ameshtakiwa kwa kosa fulani. Akasema, lakini naomba niwe wazi, unajua mimi ni mtu wa Mungu, napenda nieleze wazi, niseme ukweli wote kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa waliubadilisha ule ukweli kuwa ndio nini? Hatima ya yule mtu. Kwa jifunze, usiwe mjinga, utaenda juu sana kama ukijifunza hichi ninachokuambia. Ndio maana kitabu chote cha Mithali kimekuwa makini sana kuhusu mdomo. Whether umeokoka au hujaokoka, kama hujui kutumia mdomo wako kwa akili, ukienda mahali popote jifunze. Naongea na mpumbavu, naongea na mjinga. Hata kama umeitwa na mkuu, mwangalie tu. Akiongea maneno matatu manne utamjua mtu ni mtu wa Mungu, ana hofu ya Mungu, au ni mtu ambaye hamwamini hata huyo Mungu unayemwamini wewe. Ila atajifanya mnafiki. Unajua tusali hapa pamoja. Hem, tusaidie kusali kwanza. Ana hila imejaa moyoni mwake. Sio kwamba anakuambia usali na anamwamini Mungu wako au anakupenda kwa sababu ya Mungu wako. No. Unafiki tu. Lakini ndani yake amejaa sumu. Unamaliza kusali na kushughulikia kama ulivyo, kwa sababu hujajua namna ya kujua hizi nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 5 anasema umjibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu wake, asije akawa na hekima machoni pake. Hapo sasa unaona, ya kwanza imekukataza, ya pili imekuruhusu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna wakati baada, mfano nimekwambia, umemwona mpumbavu, umegundua huyu mtu kidogo sijamuelewa vizuri, huyu mtu kidogo anaonekana, yani labda nikupe picha moja. Umekutana na mtu hapa amelewa, huyu hapa ana akili timamu, huyu alielewa. Ukianza unajua Bwana Yesu asifiwe na kuhubiria habari za Yesu, anaweza kupiga mangumi. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kujifanya kabisa, ndio nimekusikia, alafu akitoka nyuma sasa, lione lile lijiga kabisa, limekuja kufanya nini hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amejaa unafiki, ni mpumbavu huyu, hata umfanyeje amelewa zake, huwezi kumfanya chochote, kamwombea. Lakini ukuta mtu ana akili timamu, unaona kidogo ana kamashaka mashaka na kaufofu ka Mungu, Biblia inakwambia pima. Kwa mtu kama huyo ambao unaweza kumuona kwamba moyoni mwako unaona kama kuna kanafasi nafasi, hebu muelezee ukweli wa jambo fulani, muelimishe. Na ndio maana mtoto mdogo ukiona amekosea mara ya kwanza kwa sababu ni mpumbavu, umwache. Anasema unamjibu kwa sawa sawa na upumbavu, unamchapa fimbo ili awe na akili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uangalie mazingira, lazima uangalie, je, mtu huyu nikimchapa hii fimbo atabadilika, atanielewa? Ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo alipokuwa anahubiri, kuna mahali alikuwa anakwenda anawahubiri watu, anawaacha. Kuna mahali alikuwa anakaa kimya, kuna mahali alikuwa anaelezea. Akikuta watu kidogo wana hekima kidogo, wana ufahamu kidogo, wana hofu ya Mungu kidogo, alikuwa anaelezea ili kuwatoa kwenye upumbavu. Lakini alipoona watu ambao ni wajinga, na ukimwangalia Bwana Yesu hata katika maisha ya Bwana Yesu yote, Mwokozi wetu, alikuwa anakuja anakuambia unataka nini? Unakumbuka yule mwanamke akamwambia unataka nini? Mtoto wangu Bwana, mtoto wangu. Akaona huyu mwanamke akataka kujua kama ana hekima au mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema msichukue nini zenu mkawapa nguruwe lulu zenu. Kwa maana anakuuliza maswali, unataka nini? Unaweza unakutana na mtu kipofu au anaombaomba barabarani. Sio kila mtu ananyosha mkono hivi maana yake anaombaomba, labda ana shida. Usiwe na kielele. Yesu anakuangalia, anakuuliza unataka nini? Nataka kupona. Nataka kuona.
Anakuuliza swali la pili, anakuuliza swali la tatu. Wale watu wakamleta Yesu, wakamleta mwanamke mzinzi kwa Yesu. Tumemkuta kanisani, amezini, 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 amezini. Yesu aliwajibu? Aliwajibu? Angewajibu ingekuwaje? Wapumbavu ukiwajibu ndio unawapa nafasi ya kuibuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kuona wametulia, yule mwanamke akamjua mwanamke anajielewa, akamwambia usitende dhambi tena. Kwa nataka kukupa namna, ndio maana nimekwambia kitabu hiki cha Mithali kimejaa hekima. Wengine hapa inaonekana mna umri mdogo, lakini utakwenda sehemu fulani. Sisi tulifanya makosa wakati huo tunakuwa katika wokovu, wakati mwingine hatukuwa tunasoma majira, hatukuwa tunasoma watu na tukapata matatizo makubwa. Lakini ukishajua hekima hii ukaishika vizuri, ukaelewa namna ya kwenda, itakusaidia. Vinginevyo utabaki na matatizo makubwa na kila siku utaendelea kupata shida. Mstari wa 6 anasema apelekaye ujumbe kwa mkono wa mpumbavu hujikata miguu na kunywa hasara. Miguu yake achechemaye huwa dhaifu, kadhalika mithali katika kinywa cha mpumbavu. Anasema kama mfuko wa vito katika chungu cha mawe, kadhalika mtu amheshimue mpumbavu. Anasema nini? Kama mfuko wa vito katika chungu cha mawe, kadhalika mtu amheshimuye mpumbavu. Sasa mpumbavu ni mtu gani? Ni mtu ambaye hata ukimpa elimu ana hasira mbele, yuko mbele ya hatua 100, hata ukimwelimisha hawezi kuelimika, hata umwambiaje. Anasema ukifanya ujinga kutaka kumwelimisha mpumbavu ni sawa sana mtu ambaye anajaribu kuchukua dhahabu alafu unatia katika chungu cha mawe. Lakini anasema kama mvua uingiapo katika mkono wa mlevi, kadhalika mithali katika kinywa cha mpumbavu. Anasema fundi stadi hufanyisha vitu vyote, bali amwajilie mpumbavu ni kama awaajilie watu wapitao. Mpumbavu hawezi. Kila mtu unayekuwa naye angalia kama ana hekima au ni. Akishakuwa mpumbavu tu, achana naye, atakutesa. Anasema kama vile mbwa arudiavyo matapiko yake, kadhalika mpumbavu afanya upumbavu tena. Mtu mpumbavu huwa abadiliki, hata ufanyeje. Je, wamuona mtu mwenye hekima machoni pake mwenyewe? Huu mstari wa 12 naomba mkumbuke sana. Je, wamuona mtu mwenye hekima machoni pake mwenyewe? Afadhali kumtumaini mpumbavu kuliko. Kuna mtu ambaye ni mpumbavu kuliko mpumbavu. Unajua ni mtu gani? Unajua mimi nimesoma. Mtu anajisikia. Na nyinyi wote nyinyi hapa hamna kitu. Mimi ndio mwenyewe. Nyinyi sasa akili zenu wote hamna akili hapa. Nyinyi kina nani? Wajinga wajinga tu. Ukikutana na mtu anayejivuna, mtu anayejiona ana uwezo kuliko wanadamu wengine, naomba nikwambie, bora umtumainie mpumbavu kuliko mtu kama huyo. Ukishasikia unaenda kwa mtu mwenye majivuno na kiburi, ni mtu hatari kuliko mtu mpumbavu. Kuna wengine unapata bosi ambaye yuko hivyo, anaona yeye ndo amesoma kuliko watu wengine wote. Jifunze kukaa kimya, jifunze kutokuwa na maneno mengi, kwa sababu yeye ameshajiona tayari yuko juu sana. Kwa hata akili yako unaoleta anaona kama unaleta ujinga ujinga, unamwacha kama alivyo. Kwa sababu ukianza kusema unamtumainia, unampa mawazo, unampa nini, unampa chochote, mwisho wa siku anakuchukia. Mtu anayejisikia, mtu anayejivuna. Sijasema mtu ambaye ana ujasiri. Kuna ujasiri na kujisikia. Unakuta binti anatembea njiani, anajiona mrembo, akitembea anavaa kisuruali cha ajabu, au anavaa t-shirt ya ajabu, au anavaa kofia ya ajabu, akijiona anajiona ndo amefika mbinguni, akijiangalia anasema mimi ndo mrembo kuliko wanawake wote duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kama huyo anayejisikia kujiona ni bora kuliko watu wengine ni mtu mbaya kuliko mtu gani? Kuliko mtu gani? Mpumbavu. Au kijana ambaye anajisikia, anajiona yeye ndio handsome boy, anajiona katika hatua fulani. Be careful, kuwa makini. Wanyenyekevu watairithi nchi, na mtu mnyenyekevu utamjua. Sasa Mithali inakwambia, kwa nini Mithali inakwambia yote haya? Inakwambia haya, inataka ujiepushe, kwa sababu ukienda kichwa kichwa, usipojua kwamba anaongea na mpumbavu, anasema ni sawa sana kuchukua vitu vya thamani, vitu vya maana, kumpa mtu ambaye atavikanyaga. Bora ukae navyo mwenyewe. Alafu unachokifanya, hajasema ukae kimya, muombe Mungu ili upone. Bwana Yesu alipokuwa anashindwa kujibu, aliposhindwa kujieleza kwa wale watu, sio kwamba alikuwa nini, alikuwa Ana majibu, lakini akaamua badala ya kujibu amwombe Mungu, na Mungu akamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tunamaliza mstari wa mwisho kwa leo. Mtu mvivu husema, simba yuko njiani, simba yuko katika njia kuu. Anasema kama vile mlango ugeukavyo katika bawaba zake, kadhalika mtu mvivu katika kitanda chake. Mtu mvivu hutia mkono sahanini kwa mchosha kupeleka kinywani pake. Mtu mvivu ni mwenye hekima machoni pake. Tunatakiwa tufanye kitu fulani, tunatakiwa jambo fulani. Anakuwa na hekima, anakuwa na mawazo mbadala kila kitu. Mtu kama huyo unatakiwa uwe makini, usije ukafanya makosa kupoteza lulu zako na kuchukua muda wako kwa mtu ambaye anakuwa na uvivu ndani yake. Na kuna watu wa aina mbili, kuna mvivu alafu kuna mpumbavu. Kuna vijana ambao hata uwape elimu gani kuhusu kujitegemea, mchungaji pale anafanya kilimo, umwambie nenda kamsaidie, nenda kafanya na mchungaji kule akakufundishe namna ya kulima, hata ufanyeje, anapoteza muda. Anasikia raha kukaa bure, kwenda bure kuliko kujishughulisha kwa chochote. Akili yake haimtumi kwenye jambo la maana. Kwa ngoja nikwambie kitu, unajua kuhusu kufanikiwa, haijalishi ni mdogo au mkubwa, ukiwa na akili ya hekima, ukawa na akili ya ufahamu, waweza kufanya mambo makubwa katika dunia hii. Natamani uondokane na upumbavu, ukawe mtoto mwenye hekima, ukawa ni mtu ambaye una moyo wa unyenyekevu. Ndio maana Yesu alisisitiza sana kuhusu unyenyekevu. Na Bwana Yesu alipowakuta Mafarisayo na watu mbalimbali walikuwa na kiburi. Unakumbuka Mafarisayo walishindwa kumtambua hata Yesu kwa sababu walikuwa na hekima machoni pao, machino, wakijua wanajua Torati yote, wanamjua hata Kristo, wanajua mambo mbalimbali. Mtu ambaye ni machino hawezi. Lakini wanasema mara nyingi ukianza kupata utajiri, ukianza kupata pesa, moyo wako unainuka. Ukishainuka unaanza kuwa machino, unakuwa unajua kila kitu, na mwisho wa siku unaanguka kama wanasema kama roba. Bwana Yesu asifiwe. Mstari mmoja wa mwisho tumalizie jioni leo. Anasema mtu apitaye na kujisumbua na ugomvi usio wake. Mtu apitaye na kujisumbua na ugomvi usio wake ni kama mtu ashikaye mbwa masikio yake. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yasiyokuhusu achana nayo. Unapita kwa majirani mlangoni, mmoja amekuja anapita dirishani, nimeona kwenye kibwagizo fulani kwenye mitandao. Anapita sehemu akasikia watu wanapigana, mama anakufa we. Hey, jamani mimi wanataka kunimaliza humu ndani. Akaenda dirishani achungulie kuna nini. Jamaa akachukua unga wa ugali akamwaga. Yesu asifiwe. Ayamuhusu, anataka kufanya nini? Yaani Biblia haikufanyi kwamba uwe na haki ukiona jambo ambalo halikuhusu unaliingilia. Jiepushe na mambo ambayo si ya kwako. Umetakiwa uhubiri Injili, hubiri Injili full stop. Hayo mengine usiingie. Anasema nani mwachie nani? Ya nini? Ya ngosi mwachie. Ndio Biblia inachokufundisha kwamba kuwa makini. Usipende kuingilia mambo ambayo hayakuhusu, usipende kuchunguza chunguza watu wengine, kujifanya wewe ndio unaweza kutoa ushauri kwa kila kitu cha mtu wengine, wewe ndio unaweza kufanya malisho ukajua vitu vikubwa vya watu wengine. No, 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 no. Jifunze kukaa kimya wengine. Lakini katika yote hayo, angalia ni mtu mpumbavu au mtu mwenye hekima. Kama ni sehemu ambapo, ngoja nikwambie, kuna mtu mmoja anaitwa Musa, mnamjua? Alipotoka kule kwa Farao, hatua ya kwanza kutaka kuwakomboa Israeli alifanyeje? Aliua mtu. Na alipoua mtu akategemea watu wake watamsaidia, watafanya nini? Watamsaidia. Lakini wakawa ndio wenyewe wakaenda kumshtaki kwa Farao kwamba ameenda kuua watu, hatutaki sisi, hatumtaki. Kesho yake anaenda kusaidia mtu mwingine, wakaambiwa ndio ulimuua jana mtu mwingine. Akajua ngoma imebadilika hapo, akakimbia. Alikuwa na nia njema, lakini akaingilia kwenye mambo yasiyomhusu. Jitahidi ku mind your business. Kama una jambo kubwa, nenda kamwombe Mungu kwa ajili ya huyo mtu au kwa ajili ya kile kitu. Itakusaidia sana. Hiyo ndio hekima ya maisha Mungu aliyoruhusu uweze kuishi. Lakini kama Mungu atakupa nafasi ya maamuzi, then unaweza kuingilia kati. Lakini kama huna nafasi nyingine yoyote, jifunze kuangalia watu wanakwendaje. Kwa leo yatosha yale ambayo Mungu.
Nielezee hili somo kwa sababu niliposoma nikasikia elimu inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo nilikuwa natamani yaone sehemu fulani kwenye Biblia, nimeyakuta pale. Nikasema basi leo nitajitahidi, naambia hata mchungaji nisubirini kidogo, angalau tuweke sawa kuzuri. Natamani hasa wale ambao ni vijana, jambo hili likiingia moyoni mwako likakaa vizuri, litakusaidia katika maisha yako, katika mambo mengi, kuanzia kwenye kazi, kuanzia kwenye biashara, kuanzia kwenye ndoa, kuanzia katika kila hatua, hata kuishi nyumbani. Mungu atakupa neema. Kwa natamani uelewe, yatakusaidia. Tusimame.